Klabu ya Yanga ilicheza pasipokuwa na huduma ya wachezaji wa kinyota katika kikosi chake kwa maana ya Stephane Aziz Ki, Feisal Salum Feitoto, Khalid Aucho, Yannick Litombo Bangala pamoja na Bernard Morrison ambao wote hawa hawakuwa sehemu ya kikosi, na wengine ni wanakosekana kwa sababu waliomba ruhusa na wakapewa ruhusa kwenda kushughulikia masuala yao ya kifamilia, kama ambavyo mara ya mwisho taarifa ilivyotoka kumhusisha Bernard Morrison ilikuwa inazungumza kwamba amesafiri kuelekea nyumbani kwao Ghana kwa ajili ya kwenda kushughulikia matatizo yake ya kifamilia. Lakini Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho pamoja na Yannick hao walipewa mapumziko kidogo wakati wa fainali za Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar, wakawa wamerejea nyumbani kidogo walau kuoshaosha kidogo mambo yakae sawa kidogo. Sasa ofisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ametolea ufafanuzi kuhusiana na swala la Bernard Morrison, mtukutu huyo ambaye ni mara kadhaa ameonekana kuwa na utukutu mkubwa sana na hadi hivi sasa anakosekana kwenye michezo mingi pia klabu ya Young Africans, na mchango wake unaonekana kama kutowafurahisha baadhi ya mashabiki kwenye eneo la wazi zaidi. Yuko wapi Bernard Morrison, na kama hayupo uongozi nini ambacho unaweza ukakizungumza? Ali Kamwe anazungumza asubuhi hii.
Morrison kuna ishu zake za kiofisi ambazo zinashughulikiwa, ambazo naamini klabu itatoa statement rasmi kuhusu Bernard Morrison. Sitaki kukaa hapa niwaambie atarudi kesho, atarudi kesho kutwa, wakati najua kuna taratibu za kiofisi ambazo zinaendelea kati ya Bernard Morrison na Young Africans, na taarifa kamili itatolewa. Sababu taarifa inatokea kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Afisa habari siwezi kuingilia majukumu ya makubaliano ya kimkataba ya klabu na mchezaji. Kwa hiyo ikifika hatua ya klabu kutoa statement, mimi nitaitwa, nitaambiwa nenda kazungumze hili. Lakini sasa hivi haijafika, lakini taarifa yake pia ni tofauti na nimekwambia hapa Aziz anaingia, sababu ni taarifa ambazo utazifahamu tayari. Kwa hiyo kuhusu Morrison, taarifa rasmi ikiwepo inshallah tutakuita Irene Salamanda pale uje upate taarifa rasmi.
Taarifa hiyo kutokea kwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Ali Kamwe akitolea ufafanuzi kuhusiana na swala la Bernard Morrison. Hadi hivi sasa hakuna taarifa kamili kuhusiana na Bernard Morrison, wapi alipo, mara ya mwisho aliondoka, na ripoti zilikuwa zinaeleza alikuwa ameenda nyumbani kwao kule nchini Ghana kwa ajili ya kwenda kushughulikia kilichokuwa kikitajwa ni matatizo yake ya kifamilia ambayo mpaka sasa bado hajarejea kunako kikosi cha klabu ya Young Africans. Taarifa ambazo zipo ni kwamba inaonekana hata benchi la ufundi la Yanga haliko sawa na Bernard Morrison, na inasadikika hata kutokuwepo kwake yeye kambini kwa sasa ni kutokana na kocha Mohamed Nasreddine Nabi kumtaka akapumzike, yani hadi atakapoacha tabia za kuwa anachelewa mazoezini, sawa eh? Yani plan inapopangwa ile ya timu au wachezaji, basi watu wafike kwa pamoja ili kama kuna mambo mengine basi yaweze kuamuliwa kwa pamoja kuliko huyu amechelewa, huyu amewahi, huyu ameingia katika muda wake. Imekuwa ni changamoto kubwa zaidi ambayo hasa imekuwa inamhusisha Bernard Morrison katika sehemu ya ripoti mbalimbali ambazo zinaeleza. Kwa hiyo ni kwamba alitakiwa aende akapumzike hadi atakapoacha tabia ya kuchelewa mazoezini, na kesi zake zipo mezani kwa ofisa mtendaji mkuu kama ambavyo Ali Kamwe amezungumza hapa. Sidhani kama kuna mtu ana mashaka na performance ya Bernard Morrison kwa maana ya uwezo ndani ya kiwanja. Linapokuja swala la yeye kuamua kuonesha uwezo wake, no doubt ni moja kati ya wachezaji wenye profile kubwa na wenye talanta ya kiwango cha juu zaidi. Haya ambayo Bernard Morrison alikuwa anaendelea kuyafanya Young Africans na aliyafanya pia kwa muda fulani Simba. Omari, ulikuwa unategemea ataendelea kuyafanya pia akiwa kwa wananchi Young Africans ambako aliahidi kama ameshahitimu hivi mafunzo na mwisho wa siku amerejea sasa kwa ajili ya kuimplement, kwa maana ya kutekeleza katika kiwango cha wazi zaidi kwa Young Africans.
Kuna si ndio zinaitwa memes zile, si ndio Kimwaga?
Yes.
Watoto wa kidigitali ya mambo mnajua vizuri. Moja nilikuwa nasoma, nimekuta tu ikiwa imeandikwa anasema mkaa hata uoshe mara 1000 hauwezi ukabadilika, utabaki na uwezo wake ule ule tu. Ni sawa na baadhi ya watu hata ufanyeje watabakia kuwa vile vile tu. The same kwa Bernard Morrison. Morrison sio kama kaanzia Tanzania.
No.
Fuatilia background yote ya Bernard Morrison.
Kule South Africa.
Bado utukutu wake ni ule ule alivyokuwa Afrika Kusini.
Nadhani Afrika Kusini mpaka anaondoka alikuwa na kesi, si ndio? Na sidhani kama Morrison anaweza akarejea akaenda Afrika Kusini. Na ndio maana hata Simba alivyoenda kucheza na Kaizer Chiefs hakufanya vile kwa sababu Morrison hakuwa na nafasi ya kwenda kuhudumu ama kucheza kule. Alivyokuja Yanga alikuja huko vizuri. Baadaye akaota mbawa zile, si ndio? Ama akawa mtu mkubwa kidogo. Watu wakaamini kwamba Bernard Morrison anafanya vile kwa sababu Yanga hakuna mastaa. Kipindi kile Yanga ndo Bernard Morrison akaonekana ni ndo mtu ambaye amekuwa star kwenye klabu. Baadaye akawa ameenda Simba. Wakati anaenda Simba hakuwa vizuri.
Kumhusisha wakili msomi Bernard Morrison ambaye tangu ameondoka alipopewa ruhusa kwenda kushughulikia matatizo yake ya kifamilia hadi leo bado hajarejea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Kwa nini hivi? Inawezekana nini ambacho kina sababisha haya yote anakuwepo kwa Bernard? Maana utukutu umekuwa ni mwingi sana. Bahati mbaya sio matukio ya kwanza kuyafanya kama ambavyo tumejaribu kuzungumza hapo mwanzo, lakini kwa nini yawe ni matukio ya kujirejelea zaidi, hasa yeye linapokuja swala la timu ambayo anaitumikia?
Ya, kwangu mimi naweza kusema ni tabia tu za mchezaji mwenyewe, kwa sababu ingekuwa ni tukio ambalo mahali amelifanya kama jinsi ambavyo sasa hivi ipo Young Africans na Faisal, tungeweza kusema hii imekuwaje, lakini amezungumza Omari pale na vitu ambavyo pia hata watu wengi wanavifahamu. Kipindi anacheza kule ligi ya ICA South Africa alikuwa ni mchezaji ambaye ni mtukutu. Akihusishwa na moja kati ya kesi ya kubeba gari, ilikuwa kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuja kuona ni uruka tuna tabia ya mchezaji mwenyewe ambaye amekuwa nayo. Alikuja Young Africans pia hapa katikati akajiunga miezi ile mitatu, akaja akachukuliwa na Simba, mambo akawa mengi tena mvutano. Lakini pia alivyokuwa Simba Sports kuondoka kwenda Young Africans hivyo hivyo. Sasa hivi kuja kuangalia Bernard Morrison amekuwa ni mchezaji ambaye tips za kwenda kule kwao Ghana kwa ajili ya matatizo ya kifamilia zimekuwa ni nyingi sana. Sasa unabaki kuweza kujiuliza huyu ni mchezaji ambaye ana matatizo pekee yake katika familia au vipi? Licha kuwa yes of course vitu kama hivyo vipo, lakini unabaki kuangalia ni kwa muda sana. Maana kuja kuangalia Bernard Morrison issue yake kwenda nyumbani kule Ghana, I think hata kabla ligi haijasimama, kwa sababu bado kuna mwendelezo wa michezo kabla hata Mapinduzi kuja kucheza aliondoka. Kwa hiyo kuja kuona takriban kama mwezi hivi ambayo inapita. Kwa hiyo kwangu mimi kusema ni tabia tu ya mchezaji mwenyewe jinsi ambavyo ameditune, na ukimsikiza vizuri Ally Kamwe unaweza kupata hata imagination kwamba mchezaji akirudi huenda atatoa statement. Yani neno tu statement lenyewe.
Kwa maana wanaweza wakatoa taarifa, hasa taarifa hatuwezi kujua inaweza ikawa ipo katika upande gani zaidi.
Yes. Mlengo upi lakini obvious unasema ni taarifa ni statement, ni kitu ambacho kinaandikwa, maana ndio amezungumza hivi.
Lakini Omari, wakati Young Africans wanamwacha Saido Ntibazonkiza walitoa taarifa kuhusiana na mwamvuli wa masuala ya utovu wa nidhamu na wakamchukua Bernard Morrison akawepo pale Young Africans, na ambacho kinaonekana hivi sasa hiki nadhani ni tafsiri halisi ya maana ya utovu wa nidhamu pia kwa BM, kwa sababu kama mwajiri wako amekupa nafasi ya kuondoka na amekupa ruhusa wewe uende ukashughulikie masuala ya kifamilia, afu mpaka ligi inaanza wewe bado haujarudi, inawezekana wakili msomi ameshaharibu kuna mahala au mkataba wake kuna kipengele inawezekana yeye akiamua tu anaondoka, maana pia huyu ni wakili msomi pia kwenye masuala hayo.
Mimi nadhani issue ya ukiitazama issue ya Ntibazonkiza na issue ya Bernard Morrison, binafsi naweza nikasema kama ina tofauti kidogo. Yaani kuna mtu ukifuatilia, ukitumia mafunzo yote ambayo tumeyapata, kuna mtu unaona kabisa Ntibazonkiza waliamua tu kutafuta namna. Ni kama ya yule mbwe mwizi yule.
Ni kama kuna vitu ambavyo jamaa alikuwa anavihitaji alafu wao hawakuafikiana navyo.
Yaani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika lakini wao hawakuwa wako tayari. Tazama attendance ya Ntibazonkiza toka alivyojiunga na Yanga. Kama aliwahi kumiss basi ni kwa sababu nyinginezo. Lakini Bernard Morrison ukitazama hata alivyokuja nilikuwa nazungumza mwanzoni kabisa, bado alikuwa mambo yale yale. Alivyoenda Simba watu wakaamini labda amekutana na mastaa wengi, basi hatujaona star yale yale. Amerejea Yanga yale yale.
In short ni kwamba Yanga walimtoa mtu ambaye walisema alikuwa ni mkorofi ama ana utovu wa nidhamu, wakaleta mtovu wa nidhamu. Yaani ukiona mpaka inafika hatua kocha anasema mchezaji basi akapumzike kidogo, maana yake sasa imekuwa ni too much. Nadhani Morrison ni wa hivyo hivyo. Yaani Morrison ni wa hivyo hivyo. Ni sana anaitwa Super Mario Balotelli.
Ah, okay.
Yeye aliwahi kupata nafasi baada ya kuona kocha alikuwa anamsumbua. Yeye na nyavu sio na golikipa. Yaani kampiga chenga golikipa, amefika golini, badala afunge mpira akaupiga nje. Kocha alimind, eh? Vijana siku hizi wanasema kocha alimind.
Remind.
Alimind sana. The same kwa Bernard Morrison. Yule ni mtukutu. Nadhani kuna muda pia sijui vitu ambavyo timu zetu zinakuwa zinalenga. Unamwondoa Saido, unamsajili Morrison ambao unajua kabisa, ujue mtu unaweza ukawa naye unakojua kabisa huyu ana ABCD. Labda Yanga aliamini kwamba kwa kuwa anamfahamu Morrison atajua namna ya kuishi naye. Inawezekana pia ikawa imeshindikana. Na Morrison alisinya kandarasi miaka 2, eh.
Yes.
Wakitaka kumvunjia watakiwa wampe cha kwake.
Lazima wamlipe mzigo ili mambo mengine yaendelee.
Na inawezekana kwenye wale walioliwa kichwa inawezekana kawa ni Morrison.
Inawezekana pia akawemo, yes.
Huwezi jua.
Ndio maana klabu inasubiri labda kutoa statement katika wiano.
Yeah. Na
Unauona mwarobaini wa hili ama mwarobaini wake inawezekana ni kuachana naye tu, yani ifikie uongozi uchukue maamuzi magumu kwa ajili ya kulinda wanasema energy ya teammate ndani ya kikosi. Yani maanake wachezaji wote wao wana lengo moja, sio wengine wao wana lengo hili na wengine wao wanasimama katika mlengo huu.
Unajua, unapozungumzia team ni kitu ambacho kinakuwa na watu wengi ambao wapo katika fikra, mwenendo, mipango, kitu ambacho ni kimoja. Mfano mzuri ukitazama, kuna wakati kulikuwa na makundi makundi katika klabu ya Manchester United. Kipindi hicho yupo nanili Jose Mourinho. Paul Pogba alikuwa na watu wake ambao walikuwa asupport kile ambacho Jose Mourinho anakifanya katika klabu hiyo. Lakini baadaye mara baada ya kuja kocha mpya, tukaona kuna baadhi ya wachezaji wakaanza kuondoka, wale wa group la Paul Pogba. Paul Pogba mwenyewe pia akaja akaondoka pale Manchester United, kwa sababu watu walikuwa wanatafuta timu ambayo itaweza kufanya kazi ya kuwa katika fikra na mwenendo ambao ni moja kwa kila mtu yoyote pasipo kutoka nje ya malengo ya timu. Sasa katika timu kama kunakuwa na mtu mmoja ambaye anakuwa ni OP ama opposite, huyo tayari ni kirusi ambaye hutakiwi kuwa naye katika timu. Atakuwa anasumbua muda wote, kwa sababu kumbuka mchezaji katika timu ni kama vile mtoto, analelewa yule. Na of course mtu kama Bernard Morrison yupo Tanzania. Tanzania hapa unazungumzia Bernard Morrison, inabidi awe na nyumba kukaa, kupewa mshahara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu kama huyo anasumbua, mwarobaini wake ni nini? Ni kuweza kumalizana naye, tuenda kuangalia sasa mnapata mtu ambaye hatasumbua. Obvious, hata kama ukimpa sasa yule mshahara wako, unaamini yes ni mtu ambaye unaridhika naye.